Ikhwani wa ahbabi fillah wa tamama, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mtazamaji, tukiwa tunarudi kutokea katika ardhi ya Mombasa nchini Kenya chini ya uongozi wa Sheikh Salim Mardhiyyah, na kwa sasa tukiwa katika usafiri huu kuelekea Tanga Airport, na baadaye tutaweza kuchukua ndege na kuelekea Zanzibar tukiwa na director wetu hapa Bwana Martin Malongela na Sheikh wetu kama unamuona hapo Sheikh Salim Mardhiyyah. Inshallah safari ndio imeanza, na yuko vile vile Sheikh Sharif Yusuf hapa na mimi wa tamaman kama kawaida, kadhalika Sheikh ndugu yangu Anwar Al-Rawahi, na Sheikh atazungumza chochote hapo. Ahlan wa sahlan Sheikh.
Ya ahlan wa sahlan, alhamdulillah.
Naam, naam.
Kwanza kabisa safiru tasfihun, safirini mtapata afya. Waghzu tastaghnu, kitokea jihadi mfanye mtapata shinda. Na kuna jihadi nyingi. Sasa kuna jihadi ya nafsi, kupigania nafsi yako iache kutizama maasi. Hiyo ni jihadi kubwa sana. Na jihadi ya kutafuta riziki ya halali pia ni jihadi kubwa sana. Mtume sallam siku moja aliwahi kuubusu mkono wa sahaba ambaye alikuwa anajitafutia riziki kwa kutumia mikono yake kwa kuchanja kuni, na mkono wake ukawa umepasuka pasuka, mabalanga yamemtoka. Mtume alichukua mkono wake ule akaubusu kwa kinywa chake kitukufu, kisha akasema, na uchukulia dhamana mkono huu hautaingia motoni abadan. Sahaba akawa kanusurika na moto, katabiriwa pepo kwa kutafuta riziki ya halali. Tumo mbioni hivi.
Asante. Naam, alhamdulillah, tayari tumekwisha fika airport, punde tu tutaingia kwenye ndege kuelekea Zanzibar. Sheikh wangu hapa Sheikh Salim Mardhiyyah naye akiwa anateremka kwa sasa kutoka katika usafiri wetu. Naam Sheikh, tupo airport Tanga. Unaweza ukazungumza chochote kwa mtazamaji wetu kutoka kwenye msafara wetu. Karibu sana.
Shukuru Mwenyezi Mungu, misafari ina kheri kubwa sana. Safari ya kheri, misafari ya dua, misafari ya kuwasaidia watu, misafari ya kuangalia shida za watu, na kwa kipaji alichotupa Mwenyezi Mungu kuwasaidia ni vitu vikubwa sana, na faida yake mbele ya Mwenyezi Mungu ni kubwa zaidi kuliko duniani.
Naam. Naam, inshallah. Basi ambatana nasi mpaka tukifika Zanzibar pamoja na Sheikh Sharif Yusuf. Ya hala wa sahlan. Tuko pamoja. Kama nilivyokujuza hapo awali, tukiwa tunatoka boda kule kwamba tunaelekea Zanzibar katika msafara wetu mzito kabisa, tukiwa na gwiji nguli profesa kiongozi wa msafara, naye si mwingine isipokuwa ni Sheikh Salim Mardhiyyah. Kwa sasa tumefika airport hapa tukiwa tunasubiria ndege kuelekea Zanzibar kama ilivyo, naye Sheikh Sharif Yusuf tukiwa pamoja nami. Unazungumziaje Sheikh Sharif Yusuf?
Alhamdulillah, wallahi safari ilikuwa ya kheri kwa sababu tumetoka Mombasa kwa ajili ya jambo zuri la dua, na dua ni ibada, dua ni ubongo wa ibada.
Naam. Ndio. Naam. Ndio.
Ndio maana mashekhe zetu kina Sheikh Salim Mardhiyyah katika dawa zao nyingi basi huwasisitiza watu muda wote wamkumbuke Mungu kwa kumuomba.
Naam. Ndio.
Maanake kinyume chake usipomkumbuka Mungu kwa kumuomba unamshirikisha.
Tayyib. Naam.
Sasa wa idha sta'anta fasta'in billah, unapotaka msaada taka msaada kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu moja sifa yake Allah ni as-Samad, mwenye kukusudiwa kwa kila jambo, hata majini, malaika, nani, wote wanamkusudia Mungu katika jambo lao.
Tayyib. Naam. Naam.
Na kheri yoyote itakayokufika basi Mungu alipanga mwanzo, na shari Mungu amepanga, sema tu inapitia kwa baadhi ya viumbe. Kwa hiyo ni safari alhamdulillah ya kheri ya dua, na sasa hivi bado tu ni wasafiri, maana hatujafika Zanzibar.
Ndio. Naam.
Insha Allah tutawaombea wa ndugu zetu waliokuwepo sehemu mbalimbali wanaoteseka na maradhi, Mwenyezi Mungu aweze kuwafanyia wepesi inshallah. Na naamini na dua ya msafiri ni makbuli, ni yenye kujibiwa.
Asante. Dua ya msafiri ni makbuli yenye kujibiwa. Sheikh Salim Mardhiyyah, umejiongea nasi tukiwa tunaelekea Zanzibar, unatuambiaje?
Mambo yote Sharif Yusuf ameyamaliza kuhusu masuala ya dua.
Ndio.
Muombe Mungu kwa kila jambo.
Tayyib.
Kila unapokaa ujue Mwenyezi Mungu anakuona na anakuangalia na anakusikiliza pia.
Naam.
Kuna sauti ya kumuomba Mwenyezi Mungu.
Tayyib.
Ukikaa umeswali rakaa zako mbili alafu ukamlilia Mungu juu ya matatizo, mfano riziki ngumu, kala ukaswali rakaa mbili, sijida ya mwisho ukamwambia ya Razzaq, ewe mwenye kutoa riziki, urzukuni rizqan wasi'an, nipe mimi riziki yenye wasa, halalan, iwe ya halali, tayyiban, tena nzuri sana, mubarakan fihi, itie baraka ndani yake hiyo riziki, kama anta tuhibbu ya rabbi wa tarda, kama Mwenyezi Mungu unavyopenda.
Tayyib. Naam. Tayyib. Naam.
Wallahi Mungu atakupa riziki. Watu wanakwenda wanahangaika kwa waganga wa kishirikina, lakini dua zipo. Kikao ukipiga dua mwenyewe usiku, ukiona mambo magumu, tafuta wacha Mungu ambao wakinyanyua mikono yao ina dua zao zinakuwa mustajabu, mambo yatakuwa sawa.
Tayyib. Tayyib.
Lakini tumezoea vinyamkera na vitu vingine, ndio maana mtihani unazidi katika dunia.
Naam. Asante. Ndio maana mitihani inazidi katika dunia, msafara mzito na zaidi kama ulivyosikia masheikh, msafara huu ni kwamba zaidi ni swala zima la dua. Basi inshallah tukiwa sasa tunajiandaa kutaka kupanda ndege, tupe dua masheikh tupate kuelekea kwenye ndege. Naam. Naam Sheikh Saad.
Allahumma ya azima as-sultan, ya qadim al-ihsan, ya daima an-na'mi, ya wasi' al-ata, ya basit ar-rizqi, ya khafiy al-lutfi, ya jamil as-sun'i, ya jamil as-satri, ya haliman la ya'jal, ya kariman la yabkhal.
Amin. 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 Amin.
Salli ya rabbi ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil
Walhamdulillah rabbil alamin. Asante sana Anwar ala Wahid, tukutane Zanzibar insha Allah. Watamam.
alamin. Ahlan. Assalamu alaykum. Kaifa al-hal? Akhbar? Habari za siku?
Allah.
شمس وماء
Alhamdulillah.
Nyumbani ni nyumbani, hata kama kichakani. Tumefika nyumbani tunajisikia furaha nyingi sana, furaha kubwa sana. Kwanza unakutana na familia, watoto wake pia tunawaona siku nyingi. Leo ukifika unapokelewa kwa mahaba na jamani. Poleni msioa.
Hatari. Basi tuko pamoja kama juzi mashehe tutaenda kuongezea.
Tunachukua mabegi yenu kabisa bwana.
Ala.
Naqshbandi.